Ngoma inaanza pana huyu mwamba anapendwa na mwanamke ambaye hata hamjui. Halafu mbaya zaidi ni mwanamke mjamzito unaambiwa. Mwamba jina lake anaitwa Richi. Mwamba amependwa na bibi ambaye ni mjamzito. Halafu mbaya zaidi mwamba hamjui kabisa bibi unaambiwa. Dada jina lake anaitwa Jeni. Jeni anajikuta tu anamwambia mshikaji kwamba hii mimba ni ya huyu mwamba Richi, wakati mwamba Richi hakumbuki kabisa na hamjui kabisa huyu dada Jeni. Na Jeni ana kisirani kinyama unaambiwa. Anamwambia tu mshikaji Richi kwamba hii mimba ni ya kwake. Mshikaji Richi anavyogoma, dada anazimia tu unaambiwa. Mara ghafla kuna kitu kinakuja kutokea kwa hao wawili. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza, pana mshikaji jina lake anaitwa Rich. Mshikaji ametoka zake hapa ndani, anazungumza na simu tu, hana habari kabisa. Mara ghafla akana shangaa kwa bahati mbaya akampusha huyu dada, halafu ni dada ambaye mwamba hata hamjui kabisa. Maskini ya Mungu, dada wa watu kadondoka, halafu dada ni mjamzito unaambiwa. Basi unaambiwa mwamba Rich ili akana wasa tu, maanake anapagawa kinoma, amemsukuma bibi ambaye ni mjamzito. Halafu mbaya zaidi mwamba hamtambui kabisa huyu dada, na dada wa watu kazimia unaambiwa. Hapo ndio pakawa patamu kinoma. Basi tunarudishwa nyuma kabisa mafilamu ili tujue ni nini ambacho kimetokea. Leo mshikaji Rich alikuwa anakuja kumtembelea mshikaji wake wa karibu kwelikweli, maanake ni mwamba ambaye huwa anapiga naye stori kinoma unaambiwa. Rich akawa anafunga safari mpaka mjengoni kwa mshikaji wake, na mshikaji wake na Rich jina lake anaitwa CJ. Basi akawa anamkaribisha mshikaji wake hapa nyumbani ili wanafurahia, wanagonga pombe kinoma. Mshikaji wake CJ akawa anamuuliza Rich, maanake Rich ni kitambo kwelikweli, hayupo kabisa kwenye mahusiano. Rich akawa anaulizwa mpenzi wake na mshikaji Rich ni nani, lakini mshikaji Rich, yani mshikaji ambaye huwaga hapendi kabisa kuzungumza habari za mahusiano, lakini jamaa yake akawa anamlazimisha kwelikweli. Basi Rich akawa anasimulia kwamba siku kadhaa tu ambazo zimepita mshikaji alikuwa ameenda zake ba, akawa anakutana na moja kati ya bibie mmoja hivi mzuri kinoma, bonge moja la Black Beauty. Basi wakiwa kwenye hii bar wakawa wanajikuta wanapiga mastori kinyama, na baada ya kupiga mastori huwezi kuamini hao wawili wakawa wanafurahia kinoma, kati ya Rich pamoja na huyu dada. Lakini dada ambaye Rich amekutana naye baa tu hata hamjui vizuri. Basi wakawa wanajikuta wanaenjoy, wanafurahia kinyama unaambiwa, yani buruda fulani hivi kama zote. Basi mshikaji Rich hii yote alikuwa anamsimulia jamaa yake CJ. Siku zikaendelea kusonga mbele, hao wawili wanaendelea kuwa karibu kinoma, maanake ni washikaji ambao wapo karibu ile mbaya. Siku ambayo inafuata basi wakawa wanapanga zao watoke ili waende zao kupata pombe, wakawa wanakuja mpaka mitaa hii. Basi kati ya CJ pamoja na mshikaji wake ile wanalewa kinyama unaambiwa, yani wanagonga tu pombe sehemu mpaka utawataka. Basi muda ukaendelea kusonga mbele, mara ghafla mshikaji Rich akawa anapigiwa simu. Basi yule anatoka anazungumza na simu tu, ile yuko busy kinyama, hata angalii mbele vizuri. Mara ghafla akawa anashangaa na mpushi udada, afu ni dada ambaye mwamba hamjui kabisa. Mbaya zaidi ni bibia mjamzito. Maskini ya Mungu, dada wa watu kadondoka, na baada ya dada kusukumwa na mwamba, huwezi kuamini dada wa watu kazimia kabisa. Hapo ndio pakawa patamu kinoma kwa huyu mwamba Rich. Ile ndokendoke mshikaji Rich akana mkamata bibia na kuja kumleta mpaka hospitali. Ile masaa yamesonga mbele kinyama. Daktari akana kuja kumpa taarifa Rich kwamba ubibi ambaye umemleta hapa hospitali sasa umeniambia tu alikuwa amedondoka, lakini yuko sawa, hata mtoto wako tumboni pia yuko sawa kabisa. Kwa hiyo mke wako yuko sawa na mtoto wake tumboni pia yuko salama bin salmini. Basi mshikaji akawa anashangaa tu, ha, mtoto wangu tena? Akawa anamweleza daktari kwamba huyu dada si mke wangu na hiyo mimba hata si mimba yangu kabisa. Yaani kiufupi ni bibi ambaye mimi hata simjui, ni bibi ambaye nilimsukuma tu kwa bahati mbaya. Lakini daktari hataki kabisa kumuelewa, anasema najua ndio kawaida yenu wanaume, yani tayari umeshaanza kukwepa majukumu kwa mdada wa watu, yani nyinyi wanaume mna tabia mbaya kweli kweli. Lakini mwamba Rich akawa anaeleza kwamba hamjui kabisa udada na ujauzito hata si wa kwake. Daktari hataki kabisa kumuelewa Rich, ni vile Rich anakwepa majukumu, na daktari anamwambia Rich, taarifa zako zote ninazo, yani hauwezi kabisa kukwepa majukumu, mimi nakwambia. Kwa hiyo embu ingia ndani kamtazame mke wako, manake yuko sawa kabisa. Basi kweli mshikaji Rich akawa anaingia ndani kumtazama huyu mwanamke. Cha ajabu mwamba Rich anashangaa, anaitwa mme wangu, yani usiwaze kabisa, daktari ameniambia mimi niko sawa pamoja na mtoto, wote tuko sawa kabisa. Ile mwamba Rich Anashangaa tu, huyu dada vipi? Huyu dada anapagawa nini? Eti ananiita mimi mmewe na hiyo mimba ni ya kwangu, eti mtoto wetu yuko sawa. Huyu dada anapagawa nini? Lakini dada anamfurahia kinoma mshikaji, anamwambia ndio hivyo, yani daktari kasema tuko sawa kabisa, kwa hiyo tunaweza kuruhusiwa na kuondoka. Na daktari akaa anaeleza kwamba kweli basi mshikaji Rich anaweza kaondoka na huyu dada. Baadaye daktari akaa anatoka hapa ndani, ile mshikaji anamuuliza bibie, hivyo bibie unaletea masiala eh? Unanijua unanisikia, umepagawa eh? Umechanganyikiwa na mfumo si ndio? Eti unaniita mimi mmeo, mimi ni mmeo tangu lini? Alafu unasema mimba ambayo umeibeba eti ni mimba yangu. We dada vipi? Hebu tuheshimiane basi. Unaambiwa dada akaa anasema ukiendelea kuniambia hivyo na yani nitapiga makelele, nitasema unajaribu kunikataa hapa ndani, unayakataa majukumu yako. Sasa ukiendelea kuzungumza hivyo napiga kelele, yani nitaambia watu kwamba unataka kunikimbia hapa ndani. Basi ile mshikaji akaa anamwambia bibie samahani, samahani, mbu yaishe. Na bibie akaa anamwambia mshikaji, mimi ni mke wako na ujauzito ni wa kwako. Lakini mwamba Rich akaa anasema yeye amesahau kabisa. Basi bibie akaa anasema hamna shida, ngoja nikukumbushe. Basi bibie ile akaa anamkumbusha jinsi ambavyo walikutana. Bibie alikuwa amekaa zake ba pande hizi akiwa anagonga pombe tu. Mara ghafla mshikaji Rich akaa anakuja na akaa anamuulizia bibie, manake bibie alikuwa amekaa kinyonge kweli, ili amnunulie kinywaji. Mwamba Rich akaa anamnunulia bibie kinywaji. Baada ya kinywaji hawa wawili wakawa wanajikuta wanafurahia kinoma, yani wote wamelewa chakali chakali, unaambiwa. Basi wanaendelea kufurahia tu. Mara ghafla baadaye wakawa wanajikuta wanaenda chooni na ile wanamaliza mchezo kabisa. Basi huyu mshikaji Rich anakuja kusimuliwa leo kila kitu akiwa na udada Jeni hospitali, lakini mshikaji anasema yakumbuke kabisa. Dada Jeni anamwambia ndio hivyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo mimi nilikutana na wewe ba na baadaye tukalala pamoja na ndio ukanipa ujauzito. Kwa hiyo wewe ni mume wangu na mimba ni ya kwako. Lakini mshikaji Rich akaa mkali kinoma kwa bibie, anamwambia we dada, tusizoeane, hiyo mimba sio ya kwangu na mimi sikujui kabisa. Udada Jeni akaa anamwambia poa, wewe si unajitia unakataa majukumu. Sasa anapiga makelele hapo hospitali. Unaambiwa dada akawa anapiga ukunga kinoma, dada akawa anapiga makelele kinoma kwamba mshikaji anakataa majukumu. Basi ile mshikaji akaa anampoza tu kwamba dada nakubali kweli mimba ni ya kwangu, nakubali kila kitu kweli, nishakubali. Wewe ni mke wangu na hiyo mimba ni ya kwangu, tusifike mbali, wasije wakaja maafande bule hapa. Lakini huwezi kuamini bibi Jeni alikuwa ameshapiga makelele. Kwa hiyo manesi wanakuja wanamuuliza nini ambacho kinaendelea. Ile mshikaji anazuga tu kwamba hamna chochote kile ambacho mshikaji kamfanyia bibie, na ile anamkonyesa kinoma bibie Jeni kwamba bibie Jeni, hebu tusifike huko, yani msala usifike huko eti. Kwa hiyo kokote kule ambako unahitaji kwenda bibie, mimi nitakupeleka na chochote kile ambacho unataka bibie, mimi nitakupa. Basi huwezi kuamini bibi Jeni akawa anasema nipeleke nyumbani. Mwamba anauliza nyumbani ni wapi? Bibi Jeni anakuja kueleza kwamba nyumbani ni nje ya mji, huko ndiko nyumbani kwa wazazi wangu, kwa hiyo naomba nipeleke nyumbani. Mwamba akawa anasema hamna shida, okay, nitakupeleka. Basi kweli yakiwa ni majira ya usiku, wakawa wanaondoka hapa hospitali, safari inaanza. Sasa wakiwa kwenye gari, huwezi kuamini bibi ana kisirani kinyama, manake bibi ni mjamzito. Basi Mwamba anauliza barabara, njia ni wapi ya kuelekea huko kwenu? Dada akawa anajibu, itakuwa ni kushoto au ngoja nimekosea, itakuwa ni kulia. Yani dada Jeni huwezi kuamini na majibu ya kisirani kinyama. Basi wakiwa kwenye gari ile wakawa wanagombana. Mara ghafla polisi wa barabarani wakawa wanawasimamisha. Dada Jeni akawa anamwambia mshikaji, sasa ukinisingua tena mimi nawaambia wa polisi. Na polisi wakawa wanauliza shida nini kwenye hii gari? Huwezi kuamini mshikaji akawa anasema hamna shida, lakini polisi wakawa wanasema wanahitaji ajibu bibie. Basi bibie naye pia akawa anasema hamna shida, mimi ni mke wake na huyu mwamba, kwa hiyo hamna shida kabisa, kama jinsi ambavyo mwamba ameeleza, ananipeleka tu hospitali, manake hali yangu kama jinsi ambavyo unaona mimi ni mjamzito. Basi askari wakawa wanamwambia mshikaji amwaishe mke wake hospitali. Kumbe mwamba yeye anampeleka bibia nyumbani kwao. Kweli mwamba akawa anawasha gari na hii ni safari ya kumpeleka bibia nyumbani kwao. Yakiwa ni majira ya usiku, wakawa wanaendelea kusonga mbele, lakini mshikaji akawa anamwambia bibie, sasa hivi ni usiku mzito, kwa hiyo siwezi kukupeleka usiku huu nje ya mji, lazima tupate sehemu tupumzike. Ila bibia ana kisilani kinoma, manake ni mjamzito. Ile akawa anagoma tu, hapana, hakuna kupumzika, tunaendelea na hii safari mimi nakwambia. Lakini mshikaji akawa anambembeleza kinoma. Basi kweli wakawa wanakuja moja kati ya sehemu, wanakamata chumba ya mazingira. Basi wanaingia pandani kwenye chumba wanapumzika. Hao wawili jamaa anajitia mfahamu kabisa bibie, lakini bibie anamwambia anamfahamu mshikaji na ujauzito ni wa kwake mwamba. Kwa hiyo mwamba Rich leo analala pamoja na bibie. Basi mwamba akawa anamwambia bibie, bibie, mimi sikumbuki kile ambacho kilitokea kati yetu kwamba nishakukupa ujauzito, kwa hiyo mimi naomba nisamee tu, maanake hata sijui kinachoendelea. Unaniambia ujauzito ni wa kwangu, mimi sielewi kabisa, mimi naomba nisamee dada eti. Dada hataki kabisa kumuelewa mwamba, unaambiwa na Jenya na kisirani cha Dunia nzima, manake bibia ni mjamzito. Basi mshikaji anaambiwa marufuku kabisa kulala kwenye hiki kitanda. Leo mshikaji Rich atalala chini, unaambiwa mimba dada haitaki kabisa mwamba alale kwenye kitanda. Mwamba akaa anashangaa tu, ha, udada vipi? Udada anapagawa nini? Dada anasema ndo hivyo, mimba yangu haitaki ulale kwenye kitanda, kwa hiyo utalala chini. Basi mwamba ile akaa analala chini. Majira ya usiku bibia mjamzito amelala, mwamba akaa anaona usinitanie, huyu dada mimi namkimbia ujue. Basi mwamba ile kwa kunyatanyata kawa anaamka. Wasikuamini, mwamba ananyanyuka ili amkimbie bibie, lakini anavyohitaji kuchomoka tu ile bibie kashazinduka anamuona mama yangu. Basi ikabidi asuke kwa bibie kwamba nilikuwa nakuamsha, amka tu kwa sababu tayari kumeshapambazuka, hebu tuendelee na safari. Kweli bibie akaa anapanda kwenye gari ya mshikaji na safari ikawa inaendelea kusonga mbele. Wametembea muda mrefu kinoma kuhakikisha kwamba mwamba anampeleka bibie kwa wazazi wake. Wamefika mazingira haya, mwamba akaa anapaki gari pembezoni tu, ili anatoka kwenye gari anaasa kinoma. Bibie naye pia anatoka kwenye gari anamuuliza mwamba vipi? Mwamba ni kama kapagawa kinoma, ile akaa anajibu kwamba niliondoka na hii gari akiwa ni majira ya usiku, huwezi kuamini kana naendesha usiku usiku, basi sikufuata ramani vizuri, kwa hiyo nimeingia kwenye barabara ambayo mbele imefungwa inafanyiwa ujenzi, kwa hiyo lazima turudi nyuma ili kutafuta barabara nyingine. Basi mwamba ile akaa na hasira kinoma, anaingia kwenye gari. Mwamba amekasirika hadi sio poa. Bibi akaa anamuuliza wewe una shida gani? Manake ndio ambayo ulinipa ujauzito, kwa hiyo ujauzito ni wa kwako na ni majukumu yako baba. Lakini mwamba Rich kapagawa ile haelewi kabisa, unaambiwa. Wamefunga safari, wametembea kwa umbali mrefu kwelikweli, manake sehemu ambayo wameingia sio sehemu yenyewe kabisa. Basi ikabidi waje sehemu wapate chakula, na akawa wanaulizia njia kwa huyu mwamba. Mwamba akawa anawaelekeza. Huwezi kuamini, mwamba anawaelekeza kwamba wamekosea njia kinoma, yani lazima arudi nyuma umbali kama masaa mawili hivi, na baada ya kurejea nyuma basi watakutana na barabara kuu, na baada ya kukutana na hiyo barabara kuu basi ndio atarudi nyuma kidogo na watapata njia kuelekea mazingira ambayo udada anaelekea. Ndio hivyo tena, mshikaji Rich akawa anamuelewa huyu mwamba. Basi masaa yakasonga mbele, safari ikawa inaanza. Huwezi kuamini, wakawa wanarudi nyuma, na baada ya kurudi nyuma safari yao wametembea muda mrefu kwelikweli. Dada Jeni anasema hapa alipo amekabwa kinoma, manake dada anajisi kukojoa. Kwa hiyo dada Jeni hapa alipo amekabwa kinoma, unaambiwa. Akanamwambia mshikaji asimamishe gari, ile wanapigizana makelele kwenye gari hadi sio poa. Kwa hiyo mshikaji akawa anasimamisha gari, dada Jeni akawa anakuja hapa upande wa pili, dada anakojoa. Basi dada anamcheka kinoma mwamba. Mwamba akawa anaona mbona kama dharau hivi, manake mwamba yani kama hamjui udada, lakini dada anamwambia mimi nakujua na ujauzito ni wa kwako. Lakini Rich akawa anamwambia bibie, unajua tumechelewa kinoma, kwa hiyo fanya haraka tuondoke. Lakini dada ile akawa anacheka tu. Kwa hiyo baadaye wakawa wanakuja kwenye gari, lakini kwa bahati mbaya amefika kwenye gari, gari haiwaki kabisa, manake ametembea muda mrefu kulikoni bila hata service. Kwa hiyo chombo haiwaki kabisa, unaambiwa. Mwamba Rich ile akawa anahangaika kuiwasha. Basi akawa anamwambia bibi asame ndani kwenye gari ili akawashe gari. Huwezi kuamini, kumbe mwamba alikuwa amefungua rejeta na bibi akawa anawasha gari. Huwezi kuamini, kwa bahati mbaya maji ya moto kinyama ya rejeta yakawa anamwagikia mshikaji. Da, ile mshikaji akawa anaumia kinoma, unaambiwa. Anamuuliza bibie, kwa nini ulikuwa huoni? Ulikuwa unajua kwamba mimi niko hapa mbele na ukaenda kuwasha gari wakati mimi nimeshafungua rejeta. Manake mshikaji Rich anaumia kinoma. Basi wakawa wanagombana kinoma na udada mjamzito. Gari imeharibika, alafu hapa alipo wanagombana ile mbaya, unaambiwa. Dada Jeni kama kawaida ya mabibia wajawazito na kususa. Huwezi kuamini, dada akawa anasusa kabisa, unaambiwa. Anasema mimi nakamata mabegi yangu naenda, manake gari yako imeharibika, halafu hata hatujui tutatokaje hapa. Kwa hiyo mimi nakamata mabegi yangu naondoka kwa mguu. Dada Jeni amekasirika kwelikweli, akawa anakamata mabegi yake ile anaondoka eti. Lakini mwamba Rich akawa anamwambia bibi hapana, bibi hawezi kuondoka akiwa hivi. Mwamba akawa anamzuia kwelikweli bibie kwamba hapana, hapana, usiondoke, usiondoke na hali hii, manake safari bado ni ndefu, kwa hiyo hebu subiria. Basi mshikaji anamzuia kinoma bibie. Bibie anasema hapana, hebu niache niende. Huwezi kuamini, mshikaji akiwa anamzuia bibie, mara ghafla bibie akawa anadondoka, na ile baada ya kudondoka bibie wa watu wanazima kabisa. Mwamba akawa anaona msala, unaambiwa. Mwamba Rich anamwamsha kinoma bibie. Bibie Jeni, Jeni embu amka, Jeni, Jeni embu amka eti. Jeni ile kazima kabisa babu. Mwamba akawa anambeba bibie Jeni huku akiwa anawaza tu, manake dada wa watu kazima kabisa, kazimia. Mwamba akawa anajua bibie amekufa. Mwamba akawa anaona mama yangu ni msala. Basi mwamba akawa anambeba bibie ile tayari kabisa kumrejesha ile mazingira kwenye gari ili ampakie kwenye gari, lakini kwa bahati nzuri akawa anashangaa bibie anazinduka. Basi mwamba akawa anafurahia kinoma. Mwamba akawa anajua bibie alikuwa amepoteza maisha. Basi mwamba akawa anamwambia bibie Jeni, yani nilikuwa najua ameshapoteza maisha, yani msala ni wa kwangu. Da, yani ni bora umezinduka, hebu nige kisi basi tuendelee kufurahia. Basi kweli mwamba akawa anagiana kisi pamoja na bibie, na kuanzia hapo akawa anapiga stori kinoma, yani hawa wawili wakawa na vibe ile mbaya. Na bibie Jeni basi akawa anasimulia kwamba aliondoka huko nje ya mji ikiwa ni zamani kwelikweli, maanake kipindi hicho bibie Jeni alikuwa anafurahia kweli na familia yake, lakini yakaja yakatokea majanga kwenye hii familia, na ndio maana bibie Jeni akaondoka. Basi baada ya bibie Jeni kuondoka ndio anakuja kurejea hii leo, maanake ni muda Mrefu kwelikweli, bibi Jeni hajawahi kurejea. Ile Jeni pamoja na mwamba Richi wakawa wanaendelea kupiga stori tu. Baadaye basi wakawa wanapigiwa simu, msaada wa kurekebisha gari yao umeshakuja, na ile wakawa wanakuja kurekebisha hii gari ya mwamba Richi. Huyu mshikaji amekuja kuwasaidia kuhakikisha kwamba gari ya mwamba Richi inarekebishwa. Basi kweli huyu mwamba ambaye kaja akawa anamsaidia mshikaji Richi kurekebisha gari, na baadaye baada ya gari kurekebishwa, basi huyu mwamba akawa anawaelekeza na njia pia. Basi ikawa rahisi tu kwa mshikaji Richi, wakawa wanafunga safari pamoja na bibi Jeni Catherine mpaka nyumbani kwa bibi Jeni. Hapa ndipo nyumbani kwa wazazi wake na Jeni. Basi Jeni tayari amesharejea nyumbani, akawa anakutana na mdogo wake wa kike. Jeni akawa anamueleza mshikaji Richi kwamba Richi, huyu dada ambaye unamuona jina lake anaitwa Sara, yeye ni mdogo wangu. Basi ndio hivyo, mshikaji Richi tayari ameshamleta bibi hapa nyumbani, na mara ghafla mama yake na Jeni akawa anakuja. Mama yake na Jeni akawa anafurahia kinoma. Basi mshikaji akawa anasema ndio hivyo, nimekuja kumleta bibi Jeni hapa nyumbani. Lakini mama yake na Jeni pamoja na mdogo wake na Jeni udada Sara wakawa wanashangaa tu, wanasema hapana, wewe unamfahamu kama anaitwa Jeni Catherine, lakini hapana, huyu jina lake anaitwa Nina. Ile mshikaji akawa anashangaa tu kwamba ina maana bibi akanidanganya jina, huwezi kuamini. Na bibi Nina akawa anamwambia mama, mama, huyu ndio mume wangu, jina lake anaitwa Richi, kwa hiyo nimekuja kumtambulisha, manake tayari ameshanipa ujauzito. Lakini mama yake na Nina akawa anasema hamna shida kabisa. Basi akawa anakuja kuonesha chumba hapa ndani, anamwambia mshikaji Richi, Richi, lazima ulale na mke wako kwenye hiki chumba pamoja. Basi mshikaji Richi akawa anasema hamna shida. Masaa yakasonga mbele, baadaye ikawa ni muda wa msosi hapa ndani, ile wanagonga dina. Baadaye baada ya dina, bibi Nina kana samasaki hapa ndani, ile anafurahia kinoma akiwa na mdogo wake. Yani hapa ndani vibe ni kama lote unaambiwa. Sasa baadaye masaa yamesonga mbele, yakiwa ni majira ya usiku kwelikweli. Dada Nina ameshalala chumbani, lakini kumbe mshikaji Richi yeye ameambiwa alale hapa sebreni. Sasa mama anatoka hapa sebreni, anashangaa tu, anamuuliza Richi, mbona umelala sebreni halafu mke wako Nina amelala ndani peke yake? Mama kana muamsha Nina, anamuuliza Nina, Nina, mbona umelala ndani peke yako na umemwacha mume wako Richi eti alale sebreni peke yake? Kuna nini ambacho kinaendelea? Au labda nyi wawili si wachumba eh? Mtakuwa mnanidanganya, mmetoka mjini mnanidanganya nyi wawili si wachumba. Hebu kwanza mgeane kisi. Wazee kuamini mshikaji Richi yeye akumbuki kama alikuwa naye kwenye mahusiano ya udada Nina, basi ile kinyonge kinoma kweli, akawa anamsogelea bibia Nina na ile anampa kisi. Kumbe wawili walivyokutana kutana wanajua wenyewe, yani hata hawapo kwenye mahusiano ile serious kabisa. Mama akawa anahoji maswali mengi kwelikweli, kweli mshikaji Richi yupo kwenye mahusiano na Nina? Nina akawa anasema ndio mama, yani usiwe na wasiwasi kabisa. Basi mama akawa anawaambia kwamba nyi wawili mtakuwa mume na mke kuanzia sasa hivi. Sasa kwani kila mmoja analala peke yake? Hebu mkalale pamoja. Kweli mshikaji Richi pamoja na Nina wakawa wanalala pamoja. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Nina yeye ameamka mapema tu, anapiga stori na mdogo wake Sara. Sara anamuuliza dada Nina, Nina, hivi kwani mshikaji Richi ni mume wako? Mbona kuna namna kama unamtengatenga hivi? Lakini Nina akawa anasema ndio, huyu ni mume wangu, tena nampenda kinoma. Yani unahisi ya kwamba namtengatenga, hata si kweli, mimi nampenda ile mbaya eti. Mama yake na Nina leo asubuhi na mapema kabisa anaendelea kumweka vizuri Nina, na ile akanamuuliza Richi, Richi, unamwonaje Nina? Ona jinsi ambavyo nimempendezesha kinoma mke wako Nina. Ile mshikaji Richi akanasema ah, Nina yuko poa tu, naona kapendeza kweli kweli. Lakini baadaye Richi akanakuja anamvuta bibie Sara hapa ndani. Sara, hiki ambacho anakifanya dadako kila kitu ni uongo, kila kitu anaigiza tu, anajifanya kama vile mimi ni mume wake, mimi hata si mume wake, na hiyo mimba hata si ya kwangu. Anakuja tu kuigiza hapa kwa mamake kwamba ili aonekane na yeye pia na mume, ila ukweli kila kitu ni cha kuigiza. Baadaye Nina pia kana kuja hapa ndani anamwambia Richi, tulishakubaliana utaigiza kama mume wangu na utafanya kama hii mimba ni ya kwako. Sitaki mama yangu ajue kwamba nimepewa mimba na mtu ambaye hata simjui. Sawa Richi eh? Maskini Mungu, mshikaji Richi anawaza kinoma. Dada Nina anamwambia ndio hivyo, nilikuwa nimekuja nimekulipa pesa unilete hapa kwa mamangu ili nije tutambulishane kwamba hii mimba ni ya kwako, ili nisije nikaaibika kwa mamangu. Kwa hiyo umefanya kazi nzuri sana Richi. Kesho tunaondoka. Cha msingi tu sijapata aibu kwa mamangu kwamba nimepewa mimba na mwanaume ambaye simjui. Basi bibi anampongeza kweli Richi, unaambiwa. Siku ambayo inafuata kweli bibi akana kamata begi na hii ni safari ya kuelekea mjini. Tayari ameshamtambulisha bibi Richi kwa mama. Unaambia mwamba Richi ile anamshangaa tu bibi Nina. Nina kwa nini kafanya hivi? Nina kwa nini kaenda kumdanganya mamake kwamba Richi ndio mume wake wa ukweli kabisa? Basi sasa hivi huwezi kuamini kati ya Richi pamoja na Nina wanafurahia kinoma wakiwa kwenye gari. Basi baada ya kurejea mjini wakawa wanapanga waingie zao hapa supermarket wafanye shopping. Unaambiwa Richi pamoja na Nina wakawa wanajikuta wananunua vitu kibao kwa ajili ya mtoto. Yaani hawa wawili sasa hivi wanaendelea kuwa ukaribu kinoma. Hawa wawili sasa hivi wanaendelea kuwa na ukaribu wa dunia nzima. Richi pamoja na Nina yani sasa hivi wanaenjoy kinyama. Richi pamoja na Nina yani sasa hivi kwao imeshakuwa ni buruda tu. Sasa kwa bahati mbaya mshikaji Richi akawa anamuona dada Nina na hii simu. Kumbe Nina ana hii simu ameificha na sijui waga anawasiliana na nani. Basi mshikaji Richi akawa anakasirika kinoma, anamuuliza Nina, kumbe Nina, ina maana mume wako unamjua na huwa unawasiliana naye tena kupitia hii simu yako? Lakini Nina akawa anasema hapana. Mshikaji Richi akawa anasema mimi nasepa kimpango wangu, lakini kwa bahati mbaya dada Nina Akanakamatwa na uchungu. Nina huwezi kuamini anakaribia kujifungua, manake kakabwa kinoma. Basi mshikaji Rich akanajikuta tu anakuja kumsaidia Nina wakati alikuwa amekasirika kinoma. Kweli siku zikasonga mbele, ikani siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini bibia Nina kashajifungua hapo hospitali. Bibia Nina yani yuko poa kabisa na kashajifungua salama kabisa. Basi bibia Nina akanamwambia mshikaji Rich kwamba Rich, hii mimba ni ya mshikaji wako wa karibu kwelikweli, yule mshikaji CJ. CJ alinipa mimba afu akanikataa, kwa hiyo ndio maana nikatengeneza ukaribu na wewe kwa sababu nakujua vizuri, wewe ni rafiki yake mkubwa na CJ na wewe ni mtu poa kabisa Rich. Kwa hiyo mshikaji wako Rich ndiye ambaye alinipa ujauzito halafu akaniacha. Habari ndiyo hiyo. Basi unaambia mshikaji Rich akana kasirika kwelikweli, anafunga safari anakuja kwa CJ. Yani CJ, wewe ni mshenzi kwelikweli, umempa dada ule mimba halafu ukamkataa. Dada wa watu maskini ya Mungu akakosa msaada na akaja kunisingizia mimi msala kwamba ile mimba ni ya kwangu na alilala na mimi na mimi ndio nikampa mimba kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa nimelewa nikasijitambui. Kumbe sio kweli, hii yote mimba ni ya kwako CJ. Unaambia mshikaji Rich akaa amekasirika kinoma, anambonda bonge moja la ngumi mshikaji CJ. Anamwambia CJ, yani wewe sio familia kabisa CJ, wewe sio mwana kabisa. Basi mshikaji Rich ile akaa anaondoka zake amekasirika kinoma. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikani miezi kadhaa baadaye Rich ameshakaa mbali kabisa na bibia Nina, manake ameshaujua ukweli mzima. Lakini mshikaji Rich akiwa hapa ndani akaa anamkumbuka bibia Nina kwa ule ukaribu ambao walikuwa nao walivyokuwa kwenye ile safari. Basi anakumbuka matukio kibao. Yani mshikaji Rich kama kuna namna hivi kamisi kinoma Nina. Mshikaji Rich akaa anaona hapana. Basi akaa anafunga safari mpaka mitaa ambayo bibia Nina hapa mjengoni ndiye ambako anaishi. Na anafika ya mazingira anamkuta Nina amekaa na huyu mwamba fulani hivi, wanaendelea kulea mtoto tu. Basi mshikaji Rich kai inamuumiza kinoma, manake Rich kwa ukaribu ambao alikuwa ametengeneza na udada Nina, basi mshikaji Rich kama kuna namna anampenda kinoma bibia Nina. Anavyomwona bibia Nina amekaa na ule mwamba mwingine, mshikaji Rich kai inamuumiza kinoma. Anajua labda pengine bibia Nina sasa hivi ameshaolewa, pengine bibia Nina sasa hivi ana mume. Na mwamba Rich ile akaa anakumbuka kumbukumbu nyingi kwelikweli za kati yake pamoja na Nina kwenye ile safari na mambo mengi ambayo amefanya. Basi mshikaji Rich kitu kai inamuumiza kwelikweli, yani sasa hivi anajikuta anamkubali kwelikweli bibia Nina. Basi akaa anakuja kuzungumza baadaye na bibia Nina, anamuuliza, lakini bibia Nina akaa anasema hapana, yule mshikaji yule ni binamu yangu tu, hata si mpenzi wangu. Na mwamba Rich akaa anakuja kumwambia ukweli Nina kwamba Nina, unajua mimi nakupenda kwelikweli, yani kwa ukaribu ambao mimi na wewe tumetengeneza, mimi nakukubali kwelikweli bibia Nina. Na Nina naye pia akaa anasema anamkubali kinoma mwamba Rich, manake walifunga safari pamoja na wamepitia vitu vingi kwelikweli. Basi hao wawili sasa hivi wakawa wanakubaliana wataendelea kuishi pamoja. Sasa dondosha comment yako hapo chini niambie, wewe unaweza kukaa na mwanamke ambaye umekutana naye tu akiwa ni mjamzito na aliachwa na mshikaji baada ya kupewa ujauzito? Sasa unaweza kutengeneza naye mahusiano bibia kama huyo na ukamuoa kabisa? Dondosha comment yako hapo chini. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali.